Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Na mtazamaji, matumaini yetu kwamba Jumapili yako imekuwa njema na tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika taarifa za Nipashe Wikendi Jumapili.
Na wakubwa shikamoni na wadogo hamjambo, kama alivyosema Rashid, kwa moyo mkunjufu karibu kwenye Nipashe Wikendi na haya ndiyo yaliyo. Vurumai lashuhudiwa Gatundu wakati kinara wa DCP Rigathi Gachagua alipokuwa akihudhuria ibada kanisani. Familia za waathiriwa wa jengo lililoporomoka Karen zatambua maiti wanne waliojeruhiwa wakitibiwa Kenyatta. Watu watatu wateketezwa hadi kufa kwa kuhusishwa na wizi wa mifugo eneo la Bureti, kaunti ya Kericho.
It's a rush against time. So we are only trying to beat the deadline. Bado tulikuwa tunakula minofu Christmas.
Na ni mbio za wazazi madukani kwa maandalizi kabla ya wanafunzi wa sekondari ya juu kuripoti shule kuanzia kesho.
Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni Yula Nzale ambaye yuko tayari kwa taarifa kwa ishara mtazamaji. Na kizaazaa kilishuhudiwa baada ya ibada ya Jumapili iliyohudhuriwa na kinara wa DCP Rigathi Gachagua kusitishwa kwa muda baada ya makundi mawili ya vijana kukabiliana katika eneo la Gatundu South, kaunti ya Kiambu.
Na Gachagua alishtumu matukio hayo akiwalaumu mahasimu wake wa kisiasa kwa kumlenga.
Na Seth Olale anatufungulia taarifa zetu.
Ni makabiliano yaliyohusisha makundi mawili nje ya kanisa la AIPCA ambapo kinara wa DCP Rigathi Gachagua alikuwa anahudhuria ibada. Ilibidi polisi kuingilia kati na kulipua vitoa machozi ili kutawana makundi hayo. Huku waumini waliohudhuria ibada wakiathirika. Basi hili lililodaiwa kusafirisha na kuleta kundi la vijana liliharibiwa. Uchukuzi kwenye barabara ya Kiamuria Gatundu Kusini ulisitishwa huku madereva wakilazimika kutafuta njia mbadala.
Tumelia sana na tumesikia uchungu mwingi kwa maana hatukuwa tunategemea ati tutapigwa na tear gas.
Tumeletewa ghouls, wamekuja huku mpaka kwa kanisa ndani wanaturushia tear gas.
Gachagua akilaumu serikali kwa mashambulizi hayo.
Why are you sending criminals here to fight people?
Kinara huyo wa DCP vilevile alimtetea rais wa zamani Uhuru Kenyatta kutokana na malalamishi kwamba anaeneza mgawanyiko kwenye chama cha ODM.
Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa Mlimani na 1.3 million votes.
Gachagua aliandamana kwenye ibada hiyo na seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa, seneta Murang'a Joe Nyutu, mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngongoyo, miongoni mwa wandani wake wengine. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, wakati huo Rais William Ruto ameanza ziara yake ya siku 3 Mlima Kenya kwa kuhudhuria ibada katika eneo la bunge la Othaya.
Na Rais Ruto akitoa hakikisho kuwa ahadi alizotoa kwa watu wa Mlima Kenya atazitimiza kabla ya kutafuta kura za muhula wa pili.
Na Stephen Letoo anaarifu.
Welcome, Your Excellency.
Rais Ruto ameanza mchakato wa kupapasa mlima huku siasa za mwaka ujao zikianza kunoga. Katika kaunti ya Nyeri leo, Rais Rais Ruto amesema kuwa urafiki wake na Mlima Kenya bado ni imara.
Kuna watu wengine wanaota ndoto ya mchana, ati wanafikiria ati watalete makelele, walete fitina, wafanye vitimbi, ati mimi nikosane na watu wa Nyeri. Hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo haiwezekani. Sasa hawa watu nitamalizana na wao asubuhi na mapema.
Rais Ruto amesema kuwa eneo la Mlima Kenya lilimchagua kwa kura nyingi zaidi na yuko tayari kwa mtihani Agosti mwaka ujao kwenye debe.
Na mtu asiwaletee story. Mimi niko tayari kuja kueleza na nyinyi wananchi mtasahihisha kazi yangu, si ndio? Si mtakuja kusahihisha kazi yangu?
Siasa sio kelele, siasa sio matusi, siasa sio kiburi. Siasa na uongozi ni kazi. Niguo kana teguo.
Rais Ruto aidha amemtupia vijembe aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua na upinzani kwa kukosa ajenda na badala yake kuendesha siasa za matusi na migawanyiko.
Watakuja waambie hapa ati oh, Kasongo, oh, one term, oh, must go.
Mambo ya stima, hiyo ndio kazi mnataka ama mnataka kiburi na mambo ya kelele? Tuendelee na kazi.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akionekana kumkaribia Rais Ruto wakati huu na kuibua maswali chungu nzima kuhusu uhusiano wake na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua.
Mimi nilipigia Rais William Ruto kura. Yeye ni rais wangu. Mimi ndiye governor wa Nyeri. Sijui kwa nini mnachanganyikiwa. I don't know. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na watu wawili waliofariki baada ya jengo kuporomoka katika eneo la Karen hapa Nairobi hapo jana wametambuliwa.
Naam, jamaa za waathiriwa walifika katika makafani ya Nairobi kutambua miili ya wawili hao, Harrison Ngala na Tuju Mwandwakwa.
Naam, haya yanajiri huku wafanyikazi wengine wanne walinusurika kwenye mkasa huo wakiendelea kutibiwa katika hospitali ya kitaifa Kenyatta.
Na Ben Kirui na taarifa zaidi.
Katika makafani ya Nairobi, huzuni ilitanda huku jamaa za Harrison Ngala aliyekuwa na miaka 32 wangali kukubali kisa hicho cha ghafla kilichotokana na kuporomoka kwa jengo katika eneo la Karen siku ya Jumamosi. Ngala aliyekuwa mfanyikazi wa ujenzi wa vibarua ni miongoni mwa watu wawili waliopoteza maisha baada ya jengo hilo kuporomoka majira ya saa 10 alasiri. Alifariki pamoja na mwenzake Tuju Mwandakwa. Kwa familia ya Ngala, hali isiyo kawaida ilianza kujitokeza jioni pale mjane wake alipompigia simu mara kadhaa baada ya kuchelewa kurejea nyumbani.
Mchana tuliongea, alinipigia simu akaniambia nakuwekea pesa ya lunch. Kweli alinitumia, akaniambia nitakuongezea ingine baadaye.
Familia ya Ngala sasa ikiitaka serikali kuchukua hatua za haraka na kuhakikisha uchunguzi unafanyika kubaini kilichopelekea kuporomoka kwa jengo hilo.
Kama serikali iangalie, ijue haki. Yes, mjengo unafanyika, ni vijana wadogo ni wengi wanakufia kwa mijengo, lakini story inanyamaziwa, hakuna mwenye anashughulikia.
Wafanyikazi wengine wanne wa vibarua walinusurika kifo kwa tundu la sindano na walikimbizwa hospitali ya Kenyatta wakiwa na majeraha mabaya.
Sisi tulisikia mara moja huko juu. Yani ni kama hiyo kitu imeshtuka. Unajua tukisikia imeshtuka hivyo tunaonanga hapana, acha tuangalie ni nini kabla hata tufikirie ndio imeanza kuteremka. Sasa sisi ile kukimbilia amani yetu. Sikimbilia amani yetu ndio sasa wengine tukapatikana tukawa tumefunikiwa hapo ndani.
One of them has got pelvic fractures and we have already taken them through or taken him through the x-rays.
Mfanyikazi mwingine aliyenusurika bila kuumia alisema kulikuwa na dalili za wazi kuwa jengo hilo halikuwa imara, akisema ishara hizo zilipuuzwa.
Ilianza tu kushake tu mapema, unaona, hata asubuhi ilikuwa tu nini, msukosuko nini, hizo vitu zinakatika.
Mamlaka ya Kitaifa ya Ujenzi kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali inatarajiwa kukagua eneo hilo kubaini chanzo cha kuporomoka kwa jengo hilo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, washukiwa wawili wa wizi wa mifugo waliuawa kwa kuteketezwa huku mwingine mmoja akipigwa hadi kufa na wakazi wa katika kijiji cha Yakwai, eneo bunge la Bureti, kaunti ya Kericho.
Na wakazi wanasema washukiwa hao walifumaniwa Jumapili asubuhi walipokuwa wakisafirisha ng'ombe wanaoshukiwa kuibwa kwa kutumia lori ambalo pia lilichomwa.
Na Safina Chieng Ouma ana kina cha taarifa hiyo.
Hali haikuwa hali katika kijiji cha Yakwai, eneo bunge la Bureti, kaunti ya Kericho, baada ya wakazi waliojawa na ghadhabu kuwafumania washukiwa wa wizi wa mifugo. Washukiwa wawili waliuawa kwa kuchomwa moto na mwanamke mmoja akapigwa hadi kufa alipojaribu kuokoa mmoja wa washukiwa hao aliyedai kuwa ni kakake.
Last week tulikuwa tunaomba sana hao watu waweze kupatikana, tuweze kuonyesha wengine hii tabia ambayo wameanza katika area yetu hatufai. Na ninawashukuru sana vijana wetu Machensis, mnafanya kazi ya maana. Hii ni kazi ya maana sana.
Washukiwa hao walinaswa mwendo wa saa 9 Jumapili asubuhi wakisafirisha mifugo wanaodaiwa kuibwa kwenye lori ambalo pia lilichomwa na wakazi. Wakazi hao pia walivamia na kuchoma nyumba mbili na kuharibu mashamba yanayomilikiwa na washukiwa kuonyesha ghadhabu yao.
Miezi mbili ambayo zimepita tumepoteza ng'ombe karibu 100. Na tunasema ya kwamba serikali kama hamtaingia, kama hamtashika hao watu, tunatumia sheria mikononi mwetu.
Na kuna baadhi ya wengine ambayo wanaiba pikipiki. Sasa maneno yao iko karibu, siku yao iko karibu.
Wakazi hao wanadai hatua za haraka kutoka kwa vyombo vya usalama ambavyo wamevituhumu kwa utepetevu.
Na mwenye alishikwa na akaachiliwa juzi, mwenye ameshikwa tena kwa barabara akipeleka ng'ombe ako na permit na ako na namba ya askari, service number, na ako na namba ya simu. Huyu askari mwenye anaandika permit kuandikia hawezi kusafirisha ng'ombe zetu waende wauze yenye imeibiwa, ni wanaandikiwa na nani na kwa authority ya nani? Tunataka polisi wote watujue wanafanya kazi gani.
Serikali kama mmeshindwa kufanya kazi, wachia raia wafanye, tutatoboa.
Iliwalazimu maafisa wa polisi wa Litein kuingilia kati na kusafirisha miili ya washukiwa hadi katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya kaunti ndogo ya Kapkatet. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, zimekuwa pilikapilika za dakika za mwisho kwa wazazi wanaoandaa wanafunzi kujiunga na sekondari ya juu kuanzia hapo kesho.
Na foleni ndefu zimeshuhudiwa kwenye maduka ya sare na vitabu huku bei za bidhaa pia zikionekana kupanda.
Na kama Willy Lusige anavyoarifu, wakuu wa shule sasa wanaonya kuhusu uhaba wa walimu wa gredi ya 10 ya elimu ya CBE.
Ikiwa ni siku ya mwisho kabla ya wanafunzi wa gredi ya 10 kujiunga rasmi na shule za sekondari ya juu kote nchini, foleni ndefu zimeshuhudiwa katika maduka ya kuuza sare, wazazi wakipanga foleni kwa muda mrefu, wakifanya kila wawezalo kuhakikisha wanakamilisha mahitaji yote saa chache kabla ya wanafunzi kuanza kuwasili shuleni.
It's a rush against time. So we are only trying to beat the deadline. Bado tulikuwa tunakula minofu. We came here at around 8. So we have been queuing for the last, I think now 3 hours.
Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, baadhi ya wazazi walibahatika kupata sare huku wengine wakilazimika kuahirisha shughuli hiyo.
Hii ni siku ya tatu kuja hapa kwa sababu siku ya kwanza nilikuja nikakuta kumejaa sana. But mtu kama mimi niko na challenge, nakuta nguo mingi hazitoshi kijana. So inabidi tungoje washone ndio kijana apate nguo. Na kwa kitu kama hiyo sasa itabidi kesho asiingie shule.
Biashara iko poa. Leo tunafanya labeling. Naandika majina ya uniform. Ya jina ya mtoto kwa uniform yake.
Wengi wanasema msongamano huu umetokana na muda mfupi waliopata wazazi kujipanga, hasa kutokana na changamoto na mkanganyiko uliojitokeza wakati wa mchakato wa wanafunzi kuchagua shule watakazojiunga nazo.
The senior school hatukuwa na shule bado. We were waiting for the approval and the admission, hizo admission letters and everything. Otherwise ningenunua mapema.
Nazo shule za sekondari ya juu kote nchini zikiwa katika hatua za mwisho za maandalizi. Walimu wakuu wanalalamikia uhaba wa walimu hasa watakaofundisha masomo mbalimbali yaliyochaguliwa na wanafunzi pamoja na changamoto ya uhaba wa maeneo ya malazi.
We have some few Learning areas that we don't have teachers in posted by the government.
Huku ikiwa ni wakati wa lala salama kabla ya wanafunzi kuweza kujiunga na sekondari ya kiwango cha juu, wazazi wamejipata katika njia panda wakibebeshwa mzigo wa kutafuta tafuta sare za shule pamoja na vitabu. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, licha ya Samburu Kaskazini kushuhudia visa vya uvamizi wa mara kwa mara, shule moja ya upili iliibuka kidedea kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka jana.
Na watahiniwa 147 kati ya 171 kutoka shule ya upili ya Morijo wameandikisha matokeo ya kuwapa fursa ya kujiunga na vyuo vikuu kama Boniface Barasa anavyotuarifu.
Barabara hii ya kukwea milima na miteremko inayopenyeza kwenye msitu ndio inayotuelekeza katika shule ya upili ya Kutwa na Mseto ya Morijo, Samburu Kaskazini, eneo ambalo kwa wengi linafahamika kwa kugonga vichwa vya habari kufuatia misururu ya mauaji pamoja na wizi wa mifugo wa mara kwa mara. Hapa tunakumbana na wanafunzi, walimu na wazazi wakisherehekea matokeo bora ya mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka 2025 yaliyotangazwa siku chache zilizopita.
Nimepata alama ya B-. Haikuwa rahisi sana kwa sababu sisi pale tulipokuwa darasani tukifunzwa marisasi ya bandits zinakuja hivi karibu na shule, tunapewa klasi ya kulala ndio tuweze kuwa safe.
Jecha of 171. Those going to the university are 147. It has not been easy. Like last year we lost 7 parents to banditry. We had a case of a student who was shot coming to school.
Simulizi za watahiniwa hao zinapoashiria kustahimili mawimbi mazito ya kiunzi cha ukosefu wa usalama katika kuandikisha matokeo hayo, tulikumbana na maafisa wa GSU waliotumwa eneo hilo kuwakabili majangili, wakiendeleza doria kwa kutumia kifaru, kambi yao ikiwa mita chache kutoka shuleni humo.
Nashukuru security officers yetu ya GSU wakati wote ambayo wana make sure kwamba hii watoto ya hii shule na pia ya primary school wanaendelea kusoma, na hiyo ndio imefanya hii watoto wamefanya mzuri.
Miundo mbinu duni shuleni humo pia ni jambo la kusikitisha, walimu wakilazimika kutumia chumba hiki kama afisi na wakati mwingine kama mahabara, hali iliyotatiza elimu ya watahiniwa hao na elimu ya wengi. Matokeo hayo yanapoiweka shule hii kidedea, wanafunzi wakikiri kukumbana na changamoto si haba, ikiwemo kuhimili changamoto za ukosefu wa usalama. Kikubwa wanachohitaji ni kuimarishwa kwa usalama kikamilifu ili wakiendeleze rekodi bora katika siku zijazo. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, shule ya upili ya Mseto na Kutwa ya Morijo, gatuzi la Samburu.
Naam, taarifa hiyo ya Boniface Barasa, mtazamaji, ndio inatupeleka mapumzikoni kwa hivi sasa. Mengi ni baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Naam, karibu tena mtazamaji. Maafisa wa bodi ya madaktari nchini KMPDC wanachunguza kisa ambapo binti mmoja wa miaka 17 amewachwa na vidonda vibaya baada ya kutibiwa katika hospitali moja ya kibinafsi eneo la Ruiru.
Na binti huyu sasa akilazimika kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta kwa matibabu zaidi.
Ode Francis anaarifu kwa hospitali hiyo ikikana utepetevu.
Ndio hali yake Tracy Akinyi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta baada ya kupata matatizo alipotibiwa katika hospitali moja mtaani Kiamaiko.
Kufika Albasra wakaniambia nafaa kuingia theater, ati appendix imeoza and it's an emergency. Kupelekwa emergency room, mama kusaini kitu, nikaingia tu direct, nishaingia nishaanza operation. That was the first operation of which ilienda vibaya. Nikakaa 5 days without doing the dressing and stuff, nikaoza. Wakanifanyia operation ya pili of which bado ikaenda vibaya.
Kulingana na Tracy, alifanyiwa upasuaji mara si mbili na yote ikienda segemnege.
Any time walikuwa wanafanya hiyo dressing, walikuwa wananikata the wound ikabaki nje. Operation ya pili ndio ilifanya na pupu na hapa.
Kulingana na mamake Tracy, maswali ya hali ya mwanawe yalipozidi, akawa sasa hatakikani katika hospitali hii, akilazimika kumpeleka hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
The patient was very sick, had abdominal infection as well. Everything possible was done to control the infection. That was the main problem at that particular time.
Tuliuliza maswali usimamizi wa hospitali iliyohusishwa na Albasra ya iwapo vigezo vilifuatwa na majibu yao kwa njia ya simu yalikuwa haya.
So at that time when she requested to go, she was told that she needs to sign a consent because she's leaving the daughter behind, and her vitals were slowly deteriorating, changing. So she signed the consent and she went.
Sasa niko hapa kwa sababu hao watu walitampa na mimi. Niko hospitali and I should be in school. That thing is really, really, really tampering with me. Napupuna hapa because of those guys. I'm not well. Hata venye sasa naongea na niko na uchungu, nafaa kuwa shuleni. Hao watu wameniharibu. Hapa niko na uchungu kabisa kwa sababu anytime I'm not in any medication, like hiyo uchungu ikikam, I really regret why I was really born in this life. Those guys that really tampered with my life, wameniumiza, wamenikata, like I can't eat a very good meal kwa sababu nimefanya operation. Wameniumiza. If only you guys you can help me, hospitali ifungwe. Sitaki mtu mwingine aumie kama mimi. Sitaki mtu mwingine akae hospitali kama mimi and anafaa kuwa shule kama mimi. I'm a student, I have goals to achieve. Right now I'm in hospital. Why?
Uchunguzi wa tukio hili sasa umeanzishwa na DCI pamoja na baraza la madaktari nchini la KMPDC. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, karibu tena mtazamaji.
Na Gor Mahia imetoshana nguvu na Shabana FC kwa sare tasa kwenye mechi ya ligi kuu nchini iliyochezwa uwanjani Gusii.
Timu zote mbili ziliingia uwanjani kuinda alama muhimu, ila safu nzuri za ulinzi zilibana hadi dakika ya mwisho. Uwanjani Nyayo FC Leopards umeilima Tusker FC mabao 4-0 na kuendelea kukaa kileleni kwa ligi kuu kwa alama 33 zaidi ya mahasimu wao.
Samuel Ssenyonjo! Mtoto aliyezaliwa anaambiwa ite mama. Tyson bado na penyezwa kwake Samuel Ssenyonjo, kisigino Bebeto! Ssenyonjo! Ni ujumbe hapa ameuandika Samuel Ssenyonjo. Ingwe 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 ingwe.
Naam, Rashid, naona baadhi ya jumbe wanasema kwani hamjaona IShowSpeed yuko Kenya?
Naam. Bila shaka
Mwendo wa saa 3
wataipata na pia vile vile katika mitandao yetu ya kidijitali ya Citizen ama Royal Media, ukiangalia ni taarifa ambazo zilikuwa tayari zikiandikwa tangia mida ya asubuhi.
Lakini umejifunza nini kutokana na jamaa huyo wa umri wa miaka 20?
Matumizi mazuri tu ya mitandao ya kijamii. Hakuna lisilowezekana unapotia bidii na malengo, hakuna lisilowezekana.
Na iwe funzo kwa wale tunasema ni TikTokers, wale wote ambao wanatumia mitandao, tuangalie tunaitumia vipi. Anatumia kidogo tu, lakini angalia wafuasi.
Na pia vile vile funzo ni kwamba pia tupende pia kusupport vya wenzetu. Yani tusapotiane wenyewe kwa wenyewe. Tukisapotiana pia tutakuza kina IShowSpeed wengi katika nchi yetu ya Kenya.
Mi bado naumwa na kichwa, najiuliza ni nini anafanya ambacho watu wanakipenda zaidi.
Ubunifu. Ubunifu tu peke yake ndio siri katika kutengeza maudhui. Weka ubunifu, utafaulu.
Kwa heri mtazamaji.